Nafurahi kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la kitaifa la uzinduzi wa kampeni maalum ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela iliyoanza siku ya jana kama alivyoeleza meneja mpango wa huduma za chanjo nchini. Lakini kipekee nipende kuupongeza uongozi wa mkoa wa Dodoma kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma na mamlaka nyingine kwa kukubali jukumu la kuandaa tukio hili la uzinduzi, kuratibu na kufanya tukio hili lifane kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine. Kampeni dhidi ya ugonjwa wa surua imekuwa ikifanyika mara kwa mara kama alivyoeleza meneja mpango wa taifa huduma za chanjo, na mara nyingi tunafanya kampeni hii kila baada ya miaka mitatu au zaidi. Kwa mwaka huu zoezi hili lilianza siku ya jana tarehe 15 na litaendelea hadi tarehe 18 Februari 2024, ambapo tunalenga kufikia watoto wote wenye umri kuanzia miezi 9 hadi chini ya miaka 5, kwa maana ya wale wenye miezi 59 kama utahesabu. Hivyo kwa takwimu tulizonazo kupitia kampeni hii tunatarajia kufikia jumla ya watoto 8,908,810. Hii ni idadi ya walengwa tunaotarajia kuwafikia kwa Tanzania bara. Dhumuni la kampeni hii ni kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa mawili, ugonjwa wa surua na rubela, na kuzuia madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na magonjwa haya nchini endapo hatua madhubuti za afya kinga, ikiwemo swala hili la utoaji wa huduma za chanjo, hayatazingatiwa. Naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha wazazi na wananchi wote kuhakikisha watoto ambao tunaishi nao, watoto tunaowalea, watoto tulionao majumbani au kwa majirani wamepata fursa ya kupewa chanjo hii muhimu, kwa kuwa uwezeshaji wa zoezi hili serikali imejipanga kikamilifu kwa kutumia njia mbalimbali za kuwapata watoto hao, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma hizi za chanjo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini takriban 7373, na hivi vituo vinajumuisha zahanati, vituo vya afya, hospitali, ambapo tuna hospitali za umma zinazomilikiwa na serikali, lakini na vituo vingine vinavyomilikiwa na taasisi za dini na mashirika au watu binafsi, ambapo kuna utaratibu wa kutoa huduma za chanjo kupitia vituo hivyo. Sambamba na kutoa huduma hizi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, utaratibu umewekwa wa kufikia maeneo ambako tutawapata watoto wenye umri huu ambao tunalenga kuwapa chanjo, kwa maana ya watoto wenye umri wa miezi 9 hadi miezi 59. Kwa hiyo kwa siku hizi 4, ndugu wananchi, mtaona wataalamu wetu wa afya, wahudumu wa afya ngazi ya jamii wakifika majumbani, nyumba kwa nyumba. Wataalamu wetu wa afya watatembelea shule, kuanzia shule za awali, lakini wakati mwingine watafika kwenye shule za msingi, ofisi za serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na maeneo mengine, ili kuhakikisha walengwa wote wamepata fursa ya kupata chanjo wakati huu. Chanjo zinazotolewa nchini ni salama, hazina madhara yoyote, na serikali kupitia mamlaka zake za udhibiti imejiridhisha na usalama wa chanjo hizi. Pamoja na hilo, chanjo hii ya surua na rubela kwa utaratibu wa kawaida inatolewa kwa dozi 2. Tuna watoto takriban 1,430,731,871 ambao hawakukamilisha ratiba ya chanjo hii muhimu. Ndugu wananchi, Ugonjwa wa surua unasababishwa na virusi vya surua. Kwa hiyo ugonjwa umebeba jina la virusi au vimelea vinavyoleta tatizo hili. Ugonjwa huu unaweza kuathiri watu wa rika zote katika jamii, hususan athari zinajitokeza kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Dalili zinazoonekana mara kwa mara ni homa na vipele vidogo vidogo. Kabla ya kuanza kutolewa kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua nchini, ugonjwa huu ulikuwa ni chanzo kikubwa cha ulemavu, kuongeza athari za utapiamlo na vifo hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Hivyo kama alivyozungumza mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Mwenge, hivi sasa maradhi haya yamepungua kwa sababu ya uimarishaji wa utoaji wa huduma za chanjo kwa zaidi ya 80% kwa watoto chini ya miaka 5 hapa nchini. Ndugu wananchi, madhara makubwa ya ugonjwa wa rubela, kwa sababu nilisema chanjo hii inakinga magonjwa mawili. Kwa upande wa ugonjwa wa rubela, madhara makubwa hujitokeza iwapo mwanamke atapata maambukizi wakati akiwa mjamzito, na athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na mimba kuharibika au kuzaa mtoto mfu au njiti. Hali kadhalika ugonjwa huu husababisha ulemavu wa kimaumbile wakati mtoto bado akiwa hajazaliwa. Kwa Kiingereza tunaita congenital abnormalities, ambapo baadhi ya athari zinaweza zikawa ni pamoja na matundu katika moyo, mtoto wa jicho, mtindio wa ubongo, na hatimaye baada ya kuzaliwa mtoto anaweza kuwa na makuzi hafifu kutokana na athari za ugonjwa huu wa rubela. Na kwa takwimu zinazoendelea kufanyika na ufuatiliaji unaoendelea nchini, ugonjwa huu upo, na kwa kipindi cha mwaka 2021 tulithibitisha kuwa na wagonjwa 55. Mwaka 2022 wagonjwa waliongezeka kuwa 318, na mwaka 2023 kukawa kuna ongezeko dogo kufikia 374. Hivyo kupitia kampeni hii na utoaji wa chanjo ya surua na rubela, tutapata fursa ya kukinga watoto wetu dhidi ya haya magonjwa mawili, ugonjwa wa surua na rubela. Sambamba na chanjo hii ya surua na rubela, naomba kutoa msisitizo kuwa chanjo dhidi ya magonjwa mengine yanayozuilika kwa chanjo zinaendelea kutolewa nchini. Hadi kufikia hivi sasa, jumla ya chanjo aina 10 zinatolewa hapa nchini ili kukinga aina 14 tofauti za magonjwa. Hivyo chanjo zinatolewa nchini dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, mafua makali, kuhara kukali, saratani ya mlango wa kizazi na uviko 19. Aidha, napenda kuwapongeza viongozi wetu wote katika ngazi mbalimbali na kutoa wito kwa mwendelezo wa kuimarisha jitihada za utoaji wa huduma za chanjo na kuhakikisha chanjo hizi zinawafikia walengwa nchini. Hivyo niombe viongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya mbalimbali nchini kupitia kamati za afya ya msingi na kupitia timu za uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya mkoa na halmashauri, waganga wafawidhi wa vituo vya kutolea huduma za afya nchini kuhakikisha kampeni hii inasimamiwa kikamilifu kwa watoto wetu. Napenda kuwashukuru wadau wetu wa chanjo kama nilivyowatambulisha awali kwa michango yao endelevu na mikubwa kifedha, kiutaalamu na kushauriana wakati wote katika utekelezaji wa afua za chanjo nchini. Ushirikiano huu umetufikisha hapa kwa sababu Ya maridhiano na mwendelezo wa kufanya kazi pamoja kati ya serikali yetu na wadau wa maendeleo chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu wananchi, ninayo furaha kutamka kuwa kampeni ya chanjo ya surua na rubela kwa mwaka 2024 imezinduliwa rasmi, na hivyo ninawaomba muweze kuonesha upendo kwa kuhakikisha mnawapeleka watoto wote kupata chanjo.